Tume iliweka utaratibu kwamba mawakala wa vyama vya siasa wataapa ama kwa msimamizi wa uchaguzi au kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Wasimamizi wa uchaguzi ni kwenye ngazi ya halmashauri, wakati wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni kwenye ngazi ya kata. Katika chaguzi kuu zilizopita, mawakala wamekuwa wakiapa kwenye ngazi ya kata. Katika uchaguzi huu kulipoanza tu habari kwenye baadhi ya maeneo kwamba wanakusudia kuwapisha mawakala kwenye ngazi ya halmashauri, kupitia kikao cha tume na wadau cha tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka huu 2020, tukaitahadharisha tume iingilie kati, itoe maelekezo kwa wasimamizi kuhakikisha kwamba mawakala wanaapishwa kwenye ngazi ya kata ili iwe rahisi kwa mawakala kufika na mawakala kuweza kuapishwa kwa wakati. Tume ikasema inatoa maelekezo na baadhi ya maeneo tume ikatoa maelekezo. Lakini cha kushangaza, kuanzia jana mchana, jana usiku mpaka leo asubuhi, wakati mawakala wa vyama wakiwa wameambiwa kwa sehemu kubwa uapishaji utafanyika kwenye ngazi ya kata kwenye baadhi ya majimbo kama nitakavyoyataja katika hatua ya baadaye, ghafla wakaanza kutoa maelekezo kwa simu na kwa njia nyingine kusema sasa uapishaji utafanyika ama kwenye halmashauri au kwenye ngazi ya tarafa. Kwa mnaofahamu jiografia ya nchi hii, kuna baadhi ya majimbo hapa nchini kutoka kwenye kata moja kwenda kwenye kata kwenye makao makuu ya halmashauri kuna umbali wa kilomita 50, mengine mpaka kilomita 100. Na kazi ya kuapisha mawakala inahusu mamia ya mawakala. Kuna majimbo yana mawakala zaidi ya 200, kuna majimbo 500, kuna majimbo yana mawakala zaidi ya 1000. Sasa ghafla maelekezo yanatolewa kuelekeza kwamba mawakala wote wasafirishwe kuelekea kwenye vituo ama vya halmashauri, kituo kimoja cha halmashauri au kituo kimoja cha tarafa ambacho kinachanganya kata mbalimbali. Maelekezo haya yamekwishaleta madhara kwetu na tumekwishapata sisi msiba. Tumepata msiba Sumbawanga, mawakala wetu waliokuwa wanakwenda kuapa katika tarafa ya Mpui katika jimbo la Kwela wamepata ajali, na mpaka ninavyozungumza na nyinyi taarifa za awali zilitolewa kwamba wamefariki 4, lakini mpaka ninavyozungumza na nyinyi sasa hivi majeruhi mmoja naye amefariki. Kwa jumla ya mawakala wa chama 5 wamefariki katika heka heka za kukimbizana na haya marekebisho yaliyotolewa usiku na asubuhi, kuambiwa sasa hamwapishwi hapa, mnatakiwa mkimbilie kwenda kuapishwa hapa, na wanapewa muda mfupi wa kwenda kwenye eneo la tukio. Tumekwisha poteza mawakala wetu 5. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa pole sana kwa familia za marehemu. Sisi kama chama tutakuwa pamoja na wafiwa katika hatua zote za maziko, tutashiriki kwa hali na mali. Lakini kwa kuwa tuko katikati ya mapambano haya ya kuhakikisha kwamba mawakala wanaapishwa, tunalazimika kuendelea kuyazungumza mambo haya pamoja na uchungu wa kufiwa tulionao kwa ajali ambazo zingeweza kabisa kuepukwa. Kama mawakala wangeapishiwa kwenye kata, kusingekuwa na ulazima wa mawakala kusafiri kutoka kata moja kuhamia tarafa nyingine ama kuhamia halmashauri ya jimbo na kuleta haya matatizo ambayo yameanza kujitokeza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.